Historia ya mtangazaji mashuhuri Khadija Shaibu almaarufu kwa jina la Dida, kuanzia kuzaliwa kwake, historia ya maisha yake, ugonjwa na kifo.
Na kutukana matusi yasiyofaa. Unajiuliza nimemkosea nini, lakini yote tu anataka uadhirike. Yale aliyoyakusudia ndugu yangu wala havijakufika mjini, basi ana hasira na wewe kweli kweli.
Dida jina lake kamili anaitwa Khadija Shaibu. Alizaliwa mnamo mwaka 1982 na amefariki Oktoba 3 kuamkia Oktoba 4 mwaka 2024 akiwa na umri wa miaka 42. Dida alizaliwa katika hospitali ya Ocean Road jijini Dar es Salaam na alisoma katika shule ya msingi Ubungo. Elimu yake ya sekondari aliipata katika shule ya sekondari Makongo, na kwa elimu ya kidato cha 5 na kidato cha 6 aliipata mkoani Tanga, na baadaye alijiunga katika chuo cha habari na utangazaji jijini Dar es Salaam DSJ. Dida alijipatia umaarufu kutokana na kazi yake ya utangazaji na muziki katika redio mbalimbali ikiwemo Times FM na Wasafi FM. Alikuwa na mbwembwe na tashtiti katika utangazaji wa vipindi vya mipasho,
Hivi tukuulize, Nyamkomo wakiitwa wazuri mjini utatoka? Maana uso kambuzi wa shughuli usojua kupodoka mjini. Hebu sikia maneno hayo, kama sio lako la jirani yako atakayejishtukia shauri yake.
hivyo kumfanya kujizolea umaarufu na mashabiki wengi katika redio mbalimbali na TV zilihitaji kufanya kazi naye. Kutokana na historia yake, Khadija Shaibu almaarufu kwa jina la Dida aliwahi kusema kipaji cha utangazaji alikigundua alipomaliza elimu yake ya sekondari. Dida aliwahi kusema amepata uzoefu kutokana na kazi yake ya utangazaji katika vipindi vya taarabu na mipasho, hivyo ikamfanya tunge tungo zake ili aweze kujipima uwezo. Katika kufanikisha kazi yake ya uimbaji, Dida aliwahi kumshirikisha kiongozi wa kundi la Jahazi ambaye ni Mzee Yusufu, lakini katika wimbo huo hakufanikiwa. Lakini Dida alikiri wazi kuwa Mzee Yusufu alimsaidia sana katika kukamilisha kazi zake za uimbaji. Katika kumbukumbu, Dida aliwahi kumtaja mmoja mtangazaji aliyemvutia kuwa ni role model wake katika tasnia ya utangazaji. Alikuwa ni Amina Chifupa ambaye kwa sasa ni marehemu na alikuwa ni mtangazaji wa Clouds Media. Kutokana na utangazaji wake wa mbwembwe na vichorombwenzo katika vipindi, Dida alivutia vyombo vingi vya habari ambavyo vilihitaji kufanya kazi naye. Alitimkia katika kituo cha Wasafi Media ambapo alikutana na kipindi cha Mashamsham ambacho alikuwa akifanya na Juma Lokole pamoja na Idrisi. Katika maisha yake ya familia, Khadija Shaibu almaarufu kwa jina la Dida aliolewa na kufunga ndoa zipatazo 5, lakini zote hazikufanikiwa kudumu. Ndoa ya kwanza alifanikiwa kuolewa na Mohamed Mchopanga. Ndoa ya pili alifunga na Gervas Bwiga ambaye waliachana mwaka 2014. Ndoa ya tatu alifunga na mtangazaji Hesden Jumanne na baadaye kuachana naye na kupata mwanaume mwingine aitwaye Isa Suleiman. Kufikia mwaka 2021, Dida aliolewa tena na meya wa jiji la Dar es Salaam. Ilikuwa ni tarehe 11 Juni mwaka 2021, naye waliachana mwaka 2022. Dida ameacha mtoto mmoja aitwaye Samira. Kuhusu taarifa ya kifo cha Dida imetolewa na Wasafi Media mnamo tarehe 4 Oktoba mwaka 2024, ambapo ni kituo chake alichokuwa akifanya kazi katika kipindi cha Mashamsham. Taarifa zinasema Dida alikuwa akiugua vidonda vya tumbo kwa muda mrefu, ambapo alizidiwa siku za karibuni na hadi kupelekwa katika hospitali ya Muhimbili jijini Dar es Salaam hadi umauti ulipomfika. Hadi kufikia hapo, hiyo ndio historia fupi ya Khadija Shaibu almaarufu kwa jina la Dida. Uongozi wa Come Media TZ na Come TV Tanzania tunaungana na Watanzania wote kuiombea roho ya marehemu ilazwe mahala pema peponi. Amina. Inna lillahi wa inna lillahi rajiun. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe.